Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kukutana katika Alhamisi hii ya mwisho wa mwezi, Alhamisi maalum kwa ajili ya vipindi vyetu vya maswali na majibu. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Mchungaji Absalom.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Na basi tuende kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, mbele ya kiti chako cha rehema tunajinyenyekeza saa hizi, watu kutoka sehemu mbalimbali, Mungu, katika dunia tulionayo, haswa tunapokwenda kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu, kipindi ambacho tunajengana kati ya mtu na mtu kutokana na maswali na majibu. Sasa Baba, tunakwenda kukiweka kipindi hiki mikononi mwako tunapokwenda kukianza chini ya viongozi wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja kutokea hapa Dallas, Texas. Basi bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study napenda kuwakaribisheni sana katika kipindi cha leo. Najua kitakuwa kipindi cha moto moto kutokana na jinsi ulivyomaliza kipindi kilichopita. Na bila kupoteza muda, ngoja nimwachie mwenzangu mtumishi wa Mungu Jerry Mkony ili aweze kuingia tueleze vipindi vyetu vya Bible Study na kuweza kuendelea na kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana da Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kufungua kipindi kwa sala ya jioni, na karibuni tena katika kipindi chenu cha Bible Study ambacho kimeshaanza rasmi. Kama kawaida, basi laini zetu kwa hivi sasa hazipo katika mute. Utakapofika muda maswali na majibu, which tutaanza dakika kama 1.5 ijayo, utapata nafasi hiyo katika utaratibu ule ule wa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, itakutoa katika mute. Utaingia na kuuliza swali lako katika dakika 2, ama kama ni changizo utafanya changizo hilo ndani ya dakika 3. Naam, nafasi yako ingine ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi, tafadhali karibisha watu wengine watatu popote pale ulipo duniani kwa kuwatumia ile flyer na kuwahimiza kwamba kipindi kimeanza rasmi. Naam. Kwa wiki iliyopita kama ambavyo mnakumbuka, tulikuwa tuna somo lile linaitwa prayer, na ni somo ambalo lilikuwa ni zuri kabisa, lilifundishwa na mtumishi wa Mungu Mama May Stella Kajuna. Tuweze kupata nafasi ya kupata maswali kadhaa, lakini katika kipindi chetu cha mwisho kwa kuna maswali mawili, niseme kama swali moja ambalo lilikuwa kipengele A na kipengele B, ambapo hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kutoa kiu yetu vizuri kabisa. Kwa kumbukumbu basi ni swali ambalo lilikuwa limeanza kama changizo kutoka kwa dada yetu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Kwa kifupi kabisa alikuwa anazungumzia umuhimu wa kuwa na utaratibu katika yale maombi maalum. Maombi maalum kwa maana ya prayer items. Mara nyingi tunasikia kwamba jamani, tukutane, tuna mahitaji manne, na yatatajwa kabisa hitaji la kwanza, la pili, la tatu. Inawezekana mahitaji ya mtu mmoja, inawezekana mahitaji ya huduma, inawezekana mahitaji yameletwa na watu tofauti, lakini yako listed. Sasa yakishakuwa listed, inafika kipindi muda wa maombi unaanza. Kwa hivyo wote ambao katika hiyo session, kama ni Team 70, kama ni watu wamekutana somewhere, ama kama katika kipindi kama hivi, watu wanaingia katika kusali moja kwa moja. Swali lake ama changizo lake lilikuwa kwamba je, ni vizuri kama tuko tuna utaratibu wa pale ambapo sauti zetu ambao ni washiriki wa kipindi kile kwa muda ule ziwe aidha sauti ya chini ama ziweze ku acknowledge sauti moja ambayo itakuwa ni sauti ya kiongozi kwa pale mbele. Na sio kwamba huwa inakuwa acknowledge, but alipotokea ni kwamba kuna kipindi unakuta kuna mtu mwingine ambaye sio kiongozi kwa siku ya leo, lakini for some reasons ameshindwa kuishusha sauti yake. Kwa hivyo ukipata watu kadhaa katika audience ambao katika sauti kubwa namna hiyo, inasababisha yule mwongoza kipindi, yule ambaye ni prayer item leader kwa siku hiyo, anashindwa kuongoza kipindi ama anakuwa anashindwa kupata command ya kusikika, ili uweza Kusema kwamba tumemaliza hitaji la kwanza, tunakwenda kwenye hitaji la pili. Kwa hiyo tukawa tumefika hapo, na kama nimeweza kucapture vizuri, sijaangalia kama dada Lois upo katika line. Okay, naona hayupo. Na wakati tunachangia hilo, mtumishi wa Mungu dada Olivia naye alikuwa na changizo hapo kwa hapo, na kwa upande wake alikuwa alitoa mfano wa wale wana wa Israel wakati wanaombea ule ukuta wa Yeriko ambao wakapata ufa. Alitoa changamoto kuuliza kwamba je, tunafikiri waliombea kwa sauti ya chini mpaka ule ukuta ukaweza kupasuka? Kwa hiyo tukawa tumefika hapo, mdahalo ama maswali yalikuwa ni swala la kupayuka ama swala la kupaza sauti ama swala la yule kiongozi pale mbele sauti yake kuweza kusikika zaidi kwa kipindi hicho cha prayer items ili kuweza kucontrol ama kumoderate kile kipindi. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia hapo kwa muda huu. Basi nakumbuka Mchungaji Nasua ulikuwa umejaribisha kulijibu hilo hapo awali, niseme wiki jana hatukuweza kulimeza moja kwa moja, kwamba nitaomba nianze na wewe. Nimeona kwamba kuna watumishi wengine, basi naomba nianze na mchungaji moja kwa moja katika hilo. Again, labda kuweka sawa, issue sio kuomba, issue ni sauti ya kiongozi anayeongoza prayer items kwa kipindi kile. Suggestion ilikuwa ni kwamba hiyo ni sauti hiyo ina dominate. Unaonaje katika hilo? Karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Mchango wangu kwenye jambo hilo ni kwamba kama ambavyo huwa maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, na hiyo utaisoma kwenye ule waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Korinto mlango wa 14 mstari wa 33. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Sasa ule utaratibu unakwendaje? Sasa ule utaratibu unakwenda kulingana na yule tuliyompa dhamana ya kuongoza maombi siku hiyo. Yule ambaye anaongoza maombi, na mara nyingine pengine mnasikia kwenye prayer line akisema line zifunguliwe, watu wote tuombe, basi tunamsikiliza yeye. Yeye ndo anakuwa kiongozi wa wakati huo. Kwa hiyo direction atakazozitoa hizo ndio tutakazozingatia. Sasa kitakachotoka nje ya kile ambacho mwongozaji ametueleza, hicho ndio tunaweza tukasema hakikwenda kwa utaratibu. Sasa tunapoingia kwenye kuomba, kama hakuna utaratibu ambao labda umewekwa, maanake kila mmoja yuko huru kuomba kwa sauti na kwa namna ambavyo anaona inafaa. Lakini kama kiongozi wa maombi amesema tuombe kwa staili hii, basi ni vizuri tukaenda na hiyo oda ya huyo kiongozi wa wakati huo. Sasa inawezekana huyo kiongozi akaongoza prayer team moja akasema wote tuombe kwa pamoja, akaja mtu mwingine anaongoza prayer team nyingine akasema hapana, mimi nitaomba, alafu pale mwishoni tutasema amen kwa pamoja kama eneo la kukubaliana. Basi tutasubiri hiyo kwamba ataomba pale mwishoni tutasema amen kulingana na direction ambazo ametoa. Lakini kuomba kwa namna yoyote ile kwa Mungu haimchanganyi, isipokuwa kwa sisi wenyewe, kwa utaratibu ambao tunajiwekea, ndio kitu cha kuangalia. Huo ndio mchango wangu kwenye hilo swali.
Amen. Sana sana katika jibu hilo. Nikaribishe mtu mwingine. Kumbuka hapa tunajaribisha kuchangia katika hii topic. Ni topic ambayo imekuwa sensitive na ina mitazamo tofauti. Nimeanza na mchungaji sio tu ili niweze kupiga nyundo na kuweka full stop na kupiga signature. Nimeanza na mchungaji ili tuweze kupata direction ya kupeleka mdahalo. Ni ruksa kabisa kama una wazo tofauti, na huu ndio muda wake. Angalia simu yako kwa hivi sasa, upo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute, ujitambulishe jina la kwanza na pale ulipo. And then kama ni swali itakuwa ni dakika 2, kama ni kuchangia itakuongeza dakika nyingine, utakuwa na dakika 3. Karibu tuendelee. Tusiwe wavivu, upo katika mute kama ulikuwa unazungumza na sija ku acknowledge, Sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amina. Naitwa Dada Mercy kutoka Connecticut. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja na nasema asante sana. Nafikiri baba mchungaji alivyoanza na kuelezea ameelezea vizuri sana, ameweka wazi kwa kila mmoja ya kwamba inategemea na kiongozi, kwa sababu tunaenda na oda, na oda inatoka kwa kiongozi ambaye anaongoza maombi siku hiyo, na kwamba kama alivyosema kiongozi atakavyoongoza, atakavyopenda maombi yaende, ndivyo tutakavyofuata, kwa sababu tutaenda kwa oda ya kiongozi. Lakini kwa Mungu, Mungu yeye anasikia maombi yote. Uombe kwa kumumunya kwa chini, uombe kwa lugha, uombe kwa kupiga kelele, kwa kupayuka, inategemea na Roho wa Mungu anakusukuma namna gani, kwa sababu sometimes Roho wa Mungu anakusukuma kukemea. Huwezi kukemea kwa polepole, huwezi kusema toka toka katika jina Yesu, toka. Ni lazima utapewa na nguvu fulani ya Roho Mtakatifu ya kukufukuza, kukupa ile authority, kukupa ile mamlaka ya wewe kukemea, na lazima utasimama nayo mamlaka, utakemea kwa nguvu hiyo. Na maombi pia utasukumwa na ile Roho, utapewa hiye nguvu ya kuweza kuomba accordingly Roho wa Mungu anataka uyapeleke kwa namna gani. Kwa hiyo ninafikiri mchungaji amejibu vizuri kwamba yeye Mungu anasikia maombi ya aina yote. Inategemea moyoni mwako umeweka nini. Unaposema labda kupayuka au maneno Mungu anasema tusiwe kama watoza ushuru au wanaosimama barabarani na kupayuka, ina maana kwamba wanasema katika midomo hawamaanishi katika moyo. Si sauti, inamaanisha moyoni. Kumbuka Mungu wetu anaangalika katika moyo. Kwa hiyo ile kupayuka si kwamba ni ile kupiga kelele, hapana. Kupayuka ni ile katika moyo wako. Je, unamaanisha katika moyo, katika ndani ya moyo wako, hicho unachokingurumisha kwa nguvu kina maana kutoka moyoni au tu ni mdomoni? Kwa hiyo kelele ni maana ni ile inayotoka mdomoni, haimaanishi katika roho. Tukumbuke Mungu wetu ni roho, na wale wamwabuduo, wanaomuomba, wanaofanya kila kitu chochote katika Mungu wanatakiwa kifanye katika roho na kweli. Kwa hiyo kama kinatoka rohoni, upaze sauti, uongee, uombe kwa moyo moyo, uombe kimya kimya, yote yanapata kibali mbele za Mungu. Hakuna kupayuka mbele za Mungu kama utakuwa umeomba kutoka moyoni mwako. Mimi ndo ninavyoamini. Na pia vile ambavyo Roho Mtakatifu anapokusukuma katika ile nguvu kwenda nayo, ndivyo utakavyoenda nayo, kwa sababu hiyo ndio nguvu imeshukwa kwako, na wewe mwenyewe unaamini. Je, unapiga tu katika mdomo au katika moyo? Kwa hiyo ni kikubwa ni kuangalia katika mioyo yetu. Anayeomba maombi yanayokubalika kwa Mungu haimaanishi, haijalishi ameomba polepole, amepaza sauti, kinachomaanisha kikubwa ni mioyo. Kwa hiyo tusiangalie ni nani kapayuka, tusiangalie ni nani kaongea katika moyo, kaongea kaomba polepole. Ninachojua ni kwamba ni ile kumaanisha katika moyo yetu, kutoka rohoni, ndicho kinachopokelewa mbele za Mungu. Si kelele, si polepole, ni ile iliyotoka moyoni. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Messi kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Naomba nibaki nawe kidogo. Ukiniruhusu nikatumia ufutio, nikafuta neno kupayuka,
Amen.
nikabakisha neno sauti ya juu, cha kwanza.
Amen.
And then tukumbuke kwamba tunachozungumza hapa ni prayer items, right?
Amen.
Kwamba ziko 4, 5, 6 ziko listed, na mwongozaji pale amesema tunaanza na hiki.
Amen.
Tuseme hajasema tutaombea swala hili kwa dakika 3, okay?
Amen. Amen.
And then kuna wateule 15 katika line, katika hao 10 wamemwagiwa mafuta, sauti ziko juu kweli kweli.
Amen.
Huoni kwamba kuwepo kwa sauti kali namna hiyo kutamsababisha yule ambaye yuko responsible at least kwa protocol kwamba sasa tumemaliza item ya kwanza tunaenda item ya pili, asiweze kutuhabarisha kwamba tumemaliza item ya kwanza tunaenda item ya pili? Natoa mfano rahisi. Nafikiri unafahamu sauti ya Mama Mchungaji Nasua, right?
Amen. Amen.
Mama Mchungaji Nasua akiwa anasema amen, haitoki kama inavyotoka dada yangu Olivia pale New Jersey kwa mfano. Olivia akiwa anaongoza akitamka ameni zake zile 4 5, mnajua kabisa kwamba sasa hapo tutakuwa tuende kwenye item nyingine. Lakini wengine sauti zao sio hivyo. Sasa huoni kama tutakuwa yule muongozaji anakuwa na challenge za kuongoza simply because kuna watu wamewasha moto? Na kukaribisha dakika 3.
Amina. Mimi ninavyoamini, kama mimi ninavyojua, kwa sababu Roho wa Mungu, kwa sababu hatuendi kwa, yani katika ndiyo kunakuwa kuna oda, kunakuwa kuna sheria, lakini Roho wa Mungu anaposhuka hatuendi tena kwa sheria, tunaenda kwa uwepo wa Mungu, kwa ile Roho ya Mungu inapokupeleka. Sasa nachotaka kusema, kwa sababu hatujui huyo mtu anaongozwa na Roho katika kufanya hicho, mara nyingi kwa mimi upande wangu nitasema amina, amina, amina. Kama sisikiki nitaanzisha wimbo, kwa sababu Roho wa Mungu pia ni roho wa utaratibu na anasikia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amebobea katika maombi au kwa mtu ambaye ni mwombaji, ataelewa kwamba huyu kiongozi hapa anataka labda tuende kwenye hatua nyingine, kwa hiyo anakushusha chini. Kwa mtu mwingine, mara nyingi utawaona waombaji ambao wanaomba na watu wengi, kwa mara nyingi utamwona mtu anaanzisha wimbo. Kwa hiyo it means ule wimbo unashusha ule kwa chini, watu utaweza kusema amen amen. Kama usiki utaanzisha wimbo. Ukianzisha wimbo, kuna wengine watasikia, kwa hiyo watadaka, kwa hiyo sauti zitaongezeka. Kwa hiyo mmoja au wawili ambao walikuwa wako juu na wao watasikia, watashuka, kwa sababu tutaenda kwa utaratibu huo, kwa sababu unajua si rahisi kusema kwamba tunaomba labda huyu sauti yake ndivyo ilivyo. Kama dada Olivia naweza kusema sauti yake ndivyo alivyobarikiwa nayo. Kwa hiyo huwezi ukamwambia kwamba kwa sababu yeye anaomba hivyo, kwa hiyo asiombe au tumkate au tumfunge au tumtoe. Hiyo haitakuwa sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utaratibu, na naamini dada Olivia ni kama natoa mfano, ni dada wa maombi, anaelewa.
Naam.
Akisikia dada Mese nimeanzisha wimbo, akasikia unakwenda, na yeye atashuka kadri ya Roho wa Mungu atakapomwezesha, atajua tumefikia mwisho, tutafunga hapo na kumaliza, kwa sababu tunajua Roho wa Mungu ni roho wa utaratibu, basi kutakuwa kuna utaratibu fulani. Lakini ninachosema kwamba sidhani kwamba kwa sababu huyu anaomba kwa hivi, kwa hiyo tutamfanyaje? Tutamtoa kwenye maombi, asiombe, atafutwa, atatolewa au atazimiwa au atablokiwa. Kwa hiyo labda kuweza kuliangalia kwa namna hiyo, ni jinsi gani kuweza kufanya utaratibu uliokiwepo, watu wataelewa kwamba okay, ukiona mtu ameanzisha wimbo ujue kwamba sasa tunakwenda chini, tunaenda kuishia kumalizia katika hilo ombi, tunaingia katika ombi lingine. Kwa intercessor wanaelewa, kwa sababu mtu tunakuwa tunaingia tunazama sometimes.
Amen.
Kwa hiyo tukianza hivyo unakuta mtu anaelewa wimbo umeanzisha, ina maana tunaingia kwenye ombi lingine. Amina. Samahani imechukua muda. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo. Mtumishi Mangesho, naona umeshafungua laini yako hapo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nitakukaribisha dada Winnie, nitakuja kwa Mangesho. Dada Winnie, hapa nyingine nianze na swali pamoja na ile ambayo umejiandaa nalo. Dada Mese, kwa kutambua kwamba kuna watu ambao sauti zao zitakuwa ziko juu, amekuja na tekniki yake ambaye anaanzisha wimbo. Je, kama sauti zingeweza kuwa controlled, kuna sababu ya kuja na nyimbo? What if anayeongoza kipindi hicho siku hiyo sio mzuri katika kuanzisha mapambio, then afanyeje? Karibu. Karibu Winnie.
Winnie, okay. Bwana asifiwe. Ni Winnie naongea kutoka Boston.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya hii nafasi. Nakubaliana na dada Mese alichokuwa amekisema, lakini ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba yule ambaye anaongoza maombi mara nyingi anatakiwa awe very very sensitive na Roho Mtakatifu. Mara nyingi tunakuwa na zile prayer item, labda tumeshaweka bullet hapo kwamba tutaomba cha kwanza hivi, cha kwanza hivi, cha pili na hivi, lakini wakati mwingine unakuta Roho Mtakatifu anataka kuwachukua kwenye direction nyingine. Kwa hiyo wewe kama kiongozi unasikia labda mtu anaendelea kuomba au mtu anaendelea kuongea kwa kuomba kwa sauti, yani inabidi wewe mwenyewe uwe sensitive kwamba huyu mtu yuko tu kwenye ile level yake mwenyewe, ama kuna kitu kingine kimeshaingilia, au kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anataka kuna kitu ambacho anataka tuombe kwa wakati huu.
Na kuhusu swala la kuanzisha wimbo, sijui kama kuna mtu atakuwa anaongoza maombi ambaye hajui mapambio jamani, hiyo sijui, kwa sababu hiyo ndio kweli inatumika wakati mwingine katika kunyamazisha sauti. Lakini mimi kikubwa ambacho nasema ni kwamba anayeongoza maombi anatakiwa awe very very sensitive kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Nakumbuka hapa kuna kipindi ambacho mtumishi Rwela alikuwa anaomba. Alivyokuwa anaomba, alikuwa anaomba tu kwa ajili ya kufungua kipindi ili tuweze kuendelea na maombi. Lakini kumbe ile siku Roho Mtakatifu alikuwa na ratiba nyingine kwa ajili ya Umoja Prayer Line, kwa ajili ya watu ambao walikuwa kwenye line. Ile siku hakukuwa na somo. Yaani kulikuwa kuna nguvu za ajabu kwenye kipindi. Nafikiri wote mlishuhudia ambao mlikuwepo, kipindi kikawa ni kizima. Kwa hiyo kama yeye alikuwa ameandaa neno lake akasema labda nitaombea hiki na hiki, labda baada ya hapo nitafundisha hiki na kile, Roho Mtakatifu siku hiyo alikuwa na mpango mwingine kwa ajili yetu. Ndiyo, Mungu ni wa utaratibu, lakini wakati wote hatuwezi tukajua kwamba Mungu anatutakia nini kwa wakati ule. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe very very sensitive kujua kwamba hapa anatakiwa kukatisha maombi, hapa anatakiwa niache huyu mtu aendelee, labda kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema na sisi. Wakati mwingine tunamisi vitu hata kwenye mikutano yetu ambayo tunakuwa tunafanya, kwa sababu tunaenda, Mungu ni wa utaratibu na sisi tunatakiwa tufuate utaratibu, ndio, lakini wakati mwingine tunakuwa tunaenda tu kwenye point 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 point. Yani hatumpi Roho Mtakatifu ile nafasi ya kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo nitaishia hapo, niachie wengine waendelee. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana Dawini kutoka pale Boston kwa changizo zuri kabisa hilo. Labda wakati tunaendelea,
Amen, amen, amen.
labda tunavyoendelea, naomba nitoe samahani kidogo kwamba najua kwamba kuna background noise inakuja kwa upande wangu. Niko stuck hapa, niko George Washington Bridge, New York, siwezi ku pull over, but na imani kwamba kipindi kinapokwenda sauti itakuwa kidogo haina kelele za barabara. Naomba niwie radhi sana katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee brother Man. Amen. Karibu sana mtumishi Mungu, mchungaji Magesho.
Amen, amen. Nashukuru sana. Mimi kwa kweli yani nilikuwa ninataka kuchangia point ambayo dada Yuna amesema, ila kwa kuongezea tu ni kwamba yule anayeongoza kipindi cha maombi ni mtu muhimu sana, yani anatakiwa kuwa very sensitive in the sense ya kwamba aweze kudiscern direction ya maombi yanavyokwenda. Sasa basi, ikawa kuna mtu ambaye labda anaomba kwa sauti, anakuwa out of place, yani yule mtu anaongoza maombi kama kweli yuko sensitive na Mungu, anaweza akajua kabisa kwamba hii sauti hii ni mtu ambaye anakwenda katika mwili, katika flesh, ni kitu ambacho ni hakijatoka rohoni, hakijaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama alivyosema, aidha kama kusema amen amen au haleluya au kuleta pambio ili kuweza kusteer yale maombi katika ile direction ambapo yeye kama kiongozi amepata ule uongozi. Lakini vile vile tunapokuja katika maombi ya jumla ya watu wengi, tuelewe vile kwamba watu tuna mapokeo mbalimbali tulikotoka. Unaona, kwa mfano kama kuna wengine tumekulia Lutheran, wengine tumekulia Roman Catholic, wengine tumekulia Assemblies of God, makanisa Pentecostal. Kwa tunapokutana katika maombi kama hayo, kutokana na hayo mapokeo mbalimbali, sasa yule kiongozi anayeongoza anaweza asijue. Kwa unakuta mtu anakuja kuomba akileta yale mapokeo ya kwake yeye. Kwa unakuta mtu mwingine labda kwao ni sauti, na kwao huko ni kimya. Kwa yule ambaye anaongoza maombi anatakiwa yani aweze kudiscern. Na of course kuna kutoa nafasi. Kuna mwingine anaweza akawa ametoa sauti kubwa, labda ni nje ya plan ya maombi, lakini yule ambaye anaongoza maombi vile vile akaweza kujua kwamba okay, ngoja nimpe kama sekunde chache tu, yani sio kwamba amkemea aseme kwamba oh, wewe unaomba vibaya na nini, lakini akaipa tu ile nafasi kidogo, and then angalia inapokwenda, and then kama iko out of place, then anaweza akaingilia kati akaongoza ile direction ambayo maombi yanatakiwa kwenda. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Elisa Magesho, kwa changizo lako hilo. Kama ninaosoma vizuri, naona kwamba hakuna tatizo katika hilo. Wote tumekubaliana kwamba utaratibu fulani uwepo. Kuna ambao mmetumia maneno tofauti, mkasema hekima iwepo, ana utaratibu kama hivyo. In principle, dawati bado ninaona kwamba wengi mnakubaliana kwamba yule anayeongoza kipindi somehow inabidi aweze kupata nafasi ya kuongoza kipindi kwa muda huo. That's including kwamba sauti yake isiwe imemezwa, na kama ikiwa imemezwa, tumetoa ushauri, it looks like it, kwamba awe creative na vitu vingine. Tumepata ushauri kwamba anaweza akaanzisha pambio na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri tupo katika mstari mmoja katika hicho. Nitatoa nafasi ya mwisho kwa mtu ambaye ana point tofauti na hiyo ambayo tumezisikia leo ama ambayo tumezisikia last week. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6, utakuwa hewani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, ni Winnie hapa, nimesahau tu kitu ambacho kiliongelewa last week na dada Olivia.
Amen.
Mara nyingi tunapoingia kwenye maombi tunajua kwamba tunaingia kwenye maombi, na mimi nikiwa kwenye maombi mara nyingi nakuwa sisikilizi nani anaomba kwa sauti wala nini. Nikisikia sauti ya mtu kama inakuwa yani labda inani distract, either kama nimeweka simu kwenye speaker nitatoa, au kama nimeiweka sikioni naweka chini na mimi nakazana na maombi. Kwa hiyo sikai pale kusikiliza, oh namsikia dada Olivia sana, au sijui namsikia dada Messi, au sijui namsikia nani huyo anaomba kwa sauti, kwa sababu inakuwa inaondoa focus kwamba naweka simu pembeni, na kama ni sauti ya juu nakuwa naisikia, kwa sababu najua tuko pale kwa ajili ya kupambana, tumekuja pale kwa ajili ya kuomba na kuleta mahitaji yetu kwa Mungu na sio kwa ajili ya kusikiliza mtu fulani. Ni hilo tu. Mungu awabariki.
Amen. Naomba nibaki nawe Winnie, unafanya hivyo hata katika prayer items or just to pray in general?
Hapana, kutokana na kile ambacho tunaombea kwa wakati ule. Labda tunaombea kitu fulani, alafu unasikia kwamba sauti ya mtu labda iko juu inakufanya kwamba wewe unashindwa kufocus. Ninajua niko hapa kwa ajili ya kuomba, na kama ile sauti inanitoa kwenye uwepo, kama simu yangu iko kwenye speaker au nimeiweka karibu sana na sikio, naiweka hapo chini, alafu mimi naendelea kuomba kwa ile sauti ambayo nitakuwa naomba nayo kwa wakati ule, either ni sauti ya chini au ni sauti ya juu.
Na nafikiri hicho ndio kinachotokea mara nyingi, kwamba unakuta fulani anasikia sauti fulani imedominate, kwa hivyo inamuondoa katika upako kama ulivyosema, na anachokifanya asilimia kubwa ni kupandisha ya kwake.
Bwana asifiwe.
Sasa multiply that by 10, watu 10 mkifikiria the same way you just did, my sister Winnie, and then yule mwongozaji pale mbele atafanya nini sasa? Ndio hicho tulikuwa tunazungumza kwamba it looks like mnakuwa mnasikia sauti fulani imepanda, and in return na unapandisha ya kwako kwa sababu hii inakudistract. Kwa hivyo nafikiri sasa inarudi sasa swali lilipoanzia kwamba kupandisha kwa sauti, na ndio maana nikasema tofute neno kupayuka, kupaza sauti at the end of the day kunaleta distraction, na anayepandisha sauti sio kwamba hajui anapandisha sauti, anafahamu anapandisha sauti. Sasa with that understanding, unafikiri solution hapo ni kila mtu kupandisha ya kwake ama kila mtu kujaribisha kushusha kidogo? Nikurudishe Winnie.
Ya, mimi sijasema naomba kwa sauti, nasema kwamba ninatoa spika kwenye simu yangu au ninatoa simu kwenye sikio, naweka simu chini nakuwa naomba, na inategemea siku hiyo. Kama Roho Mtakatifu ananiambia ni sauti hapa ni kitu cha kukemea, hiyo naenda nayo. Wakati mwingine inakuwa tu ni sauti ya kawaida. Kwa hiyo kunakuwa hakuna rules ya kusema kwamba leo kwa sababu fulani anakuwa anaomba kwa sauti na mimi nakazana niombe kwa sauti. No. Nafikiri unapokuwa kwenye maombi unakuwa unasikiliza uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni kama dada Messi alivyosema, kama ni kitu cha ugonjwa au ni kitu kingine, kuna wakati Roho Mtakatifu anakuambia omba, kemea, fanya hivi. Wakati mwingine unajisikia tu kusema asante Yesu, asante Yesu kwa sauti kubwa au kwa sauti ndogo. Kwa hiyo ni kweli lazima kuwepo na utaratibu fulani tunaofuata, lakini hatutakiwi kuzimisha Roho Mtakatifu kile anachokisema. And again, kiongozi anatakiwa awe very very sensitive, kwa sababu ni kweli kunaweza kukawepo na distraction nyingi za aina mbalimbali. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Bwana Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen. Taanza na dada Sofia kwa dakika 2 kama ni swali, dakika 3 kama ni changizo.
and then nitakuja kwa Olivia muulize swali, atakuwa mwisho katika mada hii. Karibu dada Sofia.
Mi ni changizo kwa kweli, na mimi ni amen, amen, amen.
Itakuwa dakika 3. Karibu.
Mungu akubariki mtumishi. Na mimi siko mbali na waliotangulia wote kuchangia kuhusiana na sauti na Roho Mtakatifu. Unajua sauti inakuja wapi? Sauti inakuja tunapoomba katika Roho, ina maana akili zetu zinakuwa hazina matunda. Kwa maana hiyo hakuna kibibilia hiyo, hakuna anayeweza kusikiliza fulani sasa amepandisha sauti, awe anayeongoza maombi awe anayeomba. Fulani amepandisha sauti au hajapandisha. Ina maana akili zetu za kawaida zinakuwa zinahama. Roho mwenyewe ndo ana take control ya yale maombi yanayoendelea. Sasa Mungu ametupa hekima za kutenda shughuli zetu za kila siku, na kama ulivyosema kuwa Pastor Mangesho na Isa amesema kuwa kwenye prayer line hii wanaingia watu wa kutoka, yani ni kama hii ni kama kituo, lakini kuna matawi ya watu wametoka madhehebu mbalimbali, na kule walikotoka kwenye foundation zao za imani zao, wengine labda hawaombi kwa sauti, hawafanyi nini. Lakini mimi nikiangalia Umoja Prayer Line inatuunganisha kwa kitu kimoja tu kinachoitwa Biblia, ndio kinachotuunganisha. Sasa basi tuangalie Biblia inasema nini kwenye eneo la kuomba kwa sauti au polepole. Kwa hiyo sasa kama mtu ametoka pengine Catholic, mimi pia ni Catholic, kule pengine padre ndo huwa anaomba, tunamsikiza padre anaomba na nini na nini, kama tutasali salamu Maria tutasali pengine kimya kimya, utamaliza. Lakini tunapokuja kwenye umoja, Biblia pia inatuambia tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni pamoja na mtu kuweza kujua kuomba, na maombi ni kitu ambacho, yani ni upako ambao unalithisha. Yaani unapoomba na mtu anayeomba kwa sauti ukamsikiliza, yani kile kitu kinahama toka kwa mtu mwingine, anapokea ule upako mtu mwingine ambaye hajui kitu kabisa. Kwa hiyo inatusaidia sasa kusimama kibibilia ya kwamba tunawafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, na hiyo ndo lengo letu na hiyo ndo nia yetu, ili kesho yule mtu akipata shida asipige simu kwa mchungaji, kwa mtendakazi mwingine, anaweza kujisimamia. Hiyo faida ya kwanza ya kuomba kwa sauti na mtu mwingine akasikia. Lakini pia tunapoomba kwa sauti, pia Roho Mtakatifu anapokuwa ameshuka, ina maana mimi ninaomba, akili yangu inakuwa haina matunda. Wakorinto wanatuambia hivyo. Kwa hiyo maana hiyo, yani pale naomba sio mimi, ni Roho Mtakatifu anaugua kadiri ya lile jambo ninavyoweza kulifikia mbele yangu. Kwa mfano, waombaji wataweza kunisaidia hapo. Mimi kwa mfano binafsi, ninapoomba naona kuna vitu vinakuja mbele yangu. Yaani Roho wa Mungu anakuletea vitu vya kuomba kwa wakati ule, anakutoa kabisa kwenye lile kusudi, anakuonyesha vitu vya kuviombea. Unakuta tu unazamia hiki, unazamia hiki, unazamia hiki. Kwa hiyo unakuta unaomba kwa sauti, kwa sauti. Sasa Mungu ametubariki, tuna mitandao, tuna system, tuna nini. Watu ambao mpo kwenye system, mnaokuwa kwenye maombi siku ile, ina maana hampaswi kuwa mmesinzia au mnaomba na nyie kwa kuugua. Lazima muwe makini, yani muwe mnafuatilia ile ibada ya maombi inaendeleaje. Kwa maana hiyo ukimuona mtu kama walivyoingia wengine, yani hapo ni hekima tu ya kawaida tu. Ukiona pengine mtu amepaza sauti na anameza anayeongoza, una mute tu kidogo ili kuacha yule anayeongoza aweze kusikika. Au kama wengine walivyosema kuwa anayeongoza anaweza kaimba pambio. Sasa wakati mwingine pia mtu anaweza kaimba pambio anayeongoza, bado akili ya ule muombaji ambayo haina matunda imezama rohoni, hasikii pambio, sababu sio yeye, Roho Mtakatifu anaugua, anaendelea kuomba kuomba kuomba. Kwa hiyo sasa mimi ninashauri labda watu wanaokaa kwenye mitambo na watu wanaoomba, nadhani nyie mnaweza pengine mkasaidia kumpunguza watu wawe pengine wamekaa kimya ili yule anayeongoza asikike. Lakini kuomba kwa sauti ni kitu cha muhimu sana na ni kizuri, kwa sababu pia kinafundisha na kinasaidia watu wengine kujua, lakini pia ni Roho Mtakatifu mwenyewe anahusika na wakati huo kwa wakati tukio linaendelea. Sijui kama nimekuwa nje, sijui nimekuwa kwenye mstari, sielewi. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo dada Sofia kutoka pale Florida. Nafikiri kwa muda huu sasa nimefika sehemu nzuri kabisa kurudi kumuuliza swali dada Olivia, na imani kwamba katika dakika hizi 29 ameweza kupata majibu yake. Kabla sijaingia kwenye item nyingine, dada Olivia, karibu, tuko pamoja.
Asante, asante. Na mimi na kelele kwa sababu niko barabarani, mtanisamehe kwa muda mfupi. Napenda kumshukuru sana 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 Mwenyezi Kwa kila mmoja ambaye amenania ametoa mchango wake.
Amen.
Yaani michango yote ni mizuri sana, ingawaje kidogo nimeumizwa mchungaji, nimeingia kidogo nimechelewa. Kwanza hapo nataka kurekebisha kidogo hapo kwako kaka Jerry, unavyosema kwamba mtu anapandisha sauti. Kusema ukweli, si kwamba waga tunapandisha sauti. Yaani ndivyo, anyway, niongee kwangu mimi, ndivyo nilivyo. Sijawahi kuomba sauti ya chini, mimi ndio nilivyo, sio kwamba napandisha sauti ili nimzidi yule anayeongoza. Hapana kabisa kabisa kabisa. Ndiyo sauti yangu ya maombi. Alafu pia nimeona wengi tumesimama kwamba tuongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa kweli katikati yetu, yeye ndiye anayetuongoza katika hayo maombi. Wote tutaenda flow moja, na utaona mnaweza wote mko juu kabisa mpaka pale kile ambacho amekiweka kwetu aishia, utakuta wote mmeflow pamoja, wote mnaenda kama mnaenda kwenye mnarudi wote chini. Au kitu kingine ambacho ni mimi sometimes naweza nikaomba nikaomba nikaomba, kwa sababu ndio sauti yangu anyway, labda mnasikia waga napandisha. Hapana, mimi sipandishi sauti, ndio sauti yangu ya maombi kama nilivyosema. Lakini nikishaenda nikaenda nikafika kwenye mahali ambapo naona kwamba sasa hapa na inatakiwa ku slow down, mara nyingi huwa namsikiliza yule anayeongoza, huwaga nasikia kwamba sasa hivi naomba, je, sasa hivi ameshaanza kusema amen. Je, nikisikia kwamba na yeye bado anaendelea kuwasha moto, unakuta na mimi ninaendelea. Lakini kuna kipindi, yani katika maombi kuna wakati unakuwa kama una break fulani hivi, umebreak. Kwa hiyo ndugu zangu, tuongozwe na Roho wa Mungu. Nimepokea message nyingi sana, kuna waliolalamika, kuna waliosema, make naona tuwekane tu wazi kwa ajili ya kuinua jina la Bwana. Wanasema kwamba sasa mnaanza kutupangia na namna ya kuomba. Mimi nachojibu nasema tuongozwe na Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anayetuongoza kwa kujua.
Amen.
Bwana Yesu alipokuwa akifundisha maombi, alifundisha sala ya Bwana, kila mtu anaijua. Lakini tunaona katika nyakati tofauti alikuwa anaomba kulingana na hicho kitu. Tunaona alipokuwa akimfufua Lazaro, alipaza sauti akamshukuru Mungu. Unaona jamani, maombi kwenye sauti yapo, yapo, yapo ndugu zangu. Kwa hiyo tusikereke kusema kwamba fulani amepandisha sauti. No, hayo ni maombi tu ya kawaida ndugu zangu. Mungu atusaidie sana, tumwachie Roho Mtakatifu atuongoze katika maombi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naomba unimute kaka Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana. Asante dada Olivia katika changizo zuri hilo.
Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nasikia sauti ya Mama Rita, nitaanza naye. Baby Favor na kusikia utakuwa next. Mama Rita, karibu. Kama ni swali dakika 2, changizo dakika 3.
Amen, amen. Amen, amen. Jerry, Mungu akubariki. Hii changamoto ya maombi imelete watu tuchangie. Kwangu mimi mwenyewe najua kwamba yangu sauti inakwanga juu, na unapoanza kweli unaanza kwa upole, na sauti inapopanda juu hatuwezi kujua imepanda namna gani. Utaweza kutaka kuomba na chini na yenyewe inajipandisha juu. Sasa wale watu wako na sauti kubwa, mtu rehemu, mtusamehe mtusamehe, kwa sababu maombi ni maombi. Unapokuja unaomba kwa jinsi Roho anapokuongoza, na unapoona umeenda juu, ukirudi angalia wale ambaye kiongozi ambaye anaongoza sauti yake iko chini, unarudi una slow, hata unaona hakuna kitu unaomba, unarudi unakata maombi yako. Unaona hiyo maombi inaenda hivyo, kwa sababu unapojitolea kuomba yenyewe inajipandisha tu hiyo sauti, au utapanda ati unapayuka, no, yenyewe unaanza polepole, yenyewe inajipandisha. Na unapoona imeenda juu, unapoona ule mwenye alikuwa anaongoza sauti yake iko chini, unapoanza kuiposha hii sauti yako, unaona hakuna kitu unaomba, utarudi usimame unyamaze. Ni yangu tu hiyo. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo. Baby Favor atakuwa mtu wa mwisho kuchangia katika topic hii. Labda nijaribishe kuweka kitu sawa. At issue here ni sauti iliyopazwa na si kupayuka. Nafikiri neno kupayuka liliwasababisha watu wengine kidogo Wakawa wametoka nje ya topic. Kitu cha pili vile vile ambacho ameweza kuzungumzia mtumishi wa Mungu Dada Sofia, kuwa na house managers ama prayer line managers ambao wana control muda, na kama ambao tulipay attention kidogo kipindi kile cha kongamano, mtumishi wa Mungu mwenye maono ya kanisa hili Pastor Absalom alikuja na somo kubwa zuri ambalo lilikuwa ni msisitizo kwenda mbele, swala la time management. Kwa hivyo kama tunakubaliana kwamba tuko naye katika swala la time management, then itabidi tufikirie njia mbadala ya kuweza kufika katika hilo swala la time management. Hiyo inaendana vile vile na kuweza kujua jinsi gani, mbinu gani itatumika pale katika prayer line items zilikuwa zinazungumziwa ili kipindi kiweze kwenda katika ule muda ambao umetengwa. Kwa hao ambao walikuwa wanasema kwamba inawezekana kama kanisa linajaribisha kwa control watu wasali vipi na nini, nitasema kwamba hao ni wachanga tu kiroho. Tutaendelea kuwaombea, watafahamu kwamba tunajaribisha kuweka vipindi vyetu vizuri ili tuweze kuwa pamoja. Mama Feva, karibu. Bibi Feva, samahani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na Mungu sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu sana mama.
Amin. Umenikaribisha kwa kuchangia, sijaelewa.
Kama unachangia karibu, kama una swali karibu vile vile.
Kuna kuchangia, naona wameshachangia, nimeridhika nao. Waliochangia wote wamechangia vizuri, ila mimi kuna nani, na mimi nilikuwa nachangia kwa kuhusu mavazi siku ile.
Amen.
Nilikuwa nasema mavazi, ukasema unaweza ukatupa maandiko. Nilikuwa nasema kuhusu nani, suruali. Wewe hapo mtumishi wa Mungu ukasema we Bibi Favor unaweza ukatupa andiko. Sasa kabla sijatoa andiko, watu wengine wakawa wanaleta maswali yao tena, sikuchangia mpaka mwisho.
Amen.
Mimi nilikuwa na huduma fulani sikuweza kumaliza mpaka mwisho, nilitoka. Nilikutumia message nikasema nitakutumia maandiko, sikuweza kutuma. Lakini leo nikaona nilisome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa mavazi yenyewe nilikuwa nasema hivi tunavyovaa masuruali, tunaruhusiwa kuvaa suruali kama sisi wanawake? Nikasema nikisoma maandiko yananiambia mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali, ila tuna ni tamaa zetu sisi wenyewe. Mtumishi Jerry ukasema unaweza kutupa andiko. Sasa andiko mimi nilikuwa nalo na nitalisoma hapa, lakini muwe na amani. Muwe na amani.
Amen, amen.
Haleluya. Nitasoma kama lilivyoandikwa. Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ndio hilo.
Amen. Asante sana Bibi Favor kwa andiko zuri hilo. Labda niweke sawa kwa wengine ambao inawezekana kwa katika kipindi. Wakati akichangia moja kati ya vipindi vyetu Bible Study, mama alisema kwamba wanawake hawaruhusiwi kuvaa suruali. Alikuwa specific kwenye suruali, na tukamwomba aweze kutufaa andiko katika Biblia ambalo limesema hilo limekatazwa, na akaweza kutuletea katika dawati letu kitabu hicho cha Kumbukumbu ya Torati kama vile ambavyo ameweza kusoma. Naomba nikunyanyue Mchungaji Nasua kulizungumzia hili. Andiko tunalifahamu na limetamka kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Bibi Favor ameweza kulisoma. Sasa naomba nikuite wewe kwa sababu umesoma theology.
Bwana asifiwe.
Mstari ule unasema amen, amen. Labda usubiri kidogo. Mstari wa jinsi ambavyo umesema sasa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo translation, je, tuko sawa kufikiri kwamba kinachozungumzwa hapo ni suruali, kwa sababu tuna uhakika kipindi hicho vazi la mwanaume lilikuwa ni suruali? Ama tukiangalia katika kila mchoro tuliomwona Yesu akipita, hatukuwa kunavaa suruali, alikuwa anavaa kanzu. Je, tunazungumzia kanzu ama tunazungumzia kitu kingine? Katika theology mlipitia hili, mliliangalia kwa namna gani? Karibu mtumishi, na nitaanza na mtumishi Mangesho, nikusikia umezungumza kwanza and then nitakuja kwa Nasua. Karibu.
Amen, amen, amen. Ya, labda tu kwa kujibu hivyo, unajua tukijaribu kuangalia Biblia ilivyoandikwa, even though Biblia inahusu sisi sote sasa hivi, lakini walipokuwa wanaandika Biblia walikuwa wanaandika kwa watu wa kipindi kile, kwa culture ya wakati ule, unaona. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia namna ambavyo watu walivyokuwa wanaishi kipindi kile, watu walivyokuwa wana mudu maisha yao. Kwa hiyo wale waandishi walipokuwa wanaandika Biblia walikuwa wanaandika kwa kipindi kile na nyakati zile. Kwa mfano, kuna andiko lingine lipo katika Biblia unakuta, and then vile vile tukumbuke kwamba tulikuwa vile vile katika agano lingine, yani culture ya watu wa kipindi kile, namna ambavyo setting ilivyokuwa ndio ilikuwa ndio Biblia ilivyokuwa imeandikwa kwa watu kwa wakati ule. Samahani, ninajirudia mwenyewe. Kwa hiyo sasa ukijaribu ku fast forward, tukijaribu kuangalia nyuma, sio kila kitu ambacho kimeandikwa directly kinatuhusu sisi, even though sisi wenyewe sasa hivi tunaweza tukajifunza vitu kutoka namna ambavyo ilivyokuwa imeandikwa kwa kipindi kile. Kwa maana nyingine, labda kwa mfano huu, tuchukulie kwa mfano, let's say Musa alipokuwa anaandika ile maandiko, alikuwa anawaandikia wale wana wa Israel kipindi kile. Hakuwa ananiwaza mimi sasa hivi, anakuwaza wewe sasa hivi utakapokuja. Even na bila sema kwamba maandiko yamekuwa inspired na Mungu. Kwa mfano, kuna maeneo mengine Biblia inasema kwamba mtoto akimkosea babake, akionywa mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huyo mtoto anatakiwa auawe, apigwe mawe. Sawa, wazazi wake wakiwa ni wa kwanza. Kwa unakuta maandiko kama hayo hatuyafuatilii sasa hivi, even though kwamba ingekuwa tunafuatilia labda kusingekuwa na mtoto sasa hivi. Sasa basi, inapokuja katika suala la kuvaa suruali na kutokuvaa suruali, unakuta maeneo mengine ni culture. Kwa mfano kama huku ni watu, kuna baridi, kuna mambo kama hayo, na unakuta kwamba ni decent kuweza kuvaa ili mtu aweze kujikidhi na kuweza kutunza mwili wake asisikie baridi, you know, whatever. Lakini anyway, point yangu tu ni kwamba yani maandiko ilivyokuwa maandiko yaliandikwa kwa ajili ya culture ya kipindi kile. Kwa labda nitakaribisha mchungaji aweze kuongezea tu hapo zaidi na kuiweka vizuri. Amen.
Amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mangesho kwa changizo zuri hilo. Sasa nimkaribishe mchungaji Nasua. Katika mafunzo yako ya theology na vile ambavyo unafahamu Biblia, vazi limpasalo mwanaume linazungumzwa hapa, naomba niwe specific, linazungumzwa suruali kama suruali ama inazungumzwa vazi gani? Kwa sababu muuliza swali alikuwa specific kwenye suruali. Kwa hiyo tubaki katika suruali tuone kama tunajibu hapo. Karibu.
Amen. Labda kuongezea hapo Pastor Mangesho ambako amejibu, na niseme ndio maana tunajitahidi sana tuwe na chuo chetu cha Bible School ambacho kitakuwa na mambo, kinaweza kikawa kinafundisha mambo mengi sana, lakini kwa sehemu ndogo ambayo tunapata kujadiliana ni kwamba kuna kusoma Agano la Kale, Old Testament, na kuna jinsi ambavyo unasoma New Testament.
Ukisoma Old Testament usipoweza kuilinganisha na New Testament, ukachukua vitu vya Old Testament kama vilivyo, utakuja kupata shida sana kutembea kwenye grace huku mbele, kwa sababu Yesu alipokuja alijaribu kutusaidia kuangalia vitu katika mtazamo wa kiroho zaidi kuliko kutazama kwa mtazamo wa kimwili. Alijaribu kutupeleka huko, kwa sababu kufanya mambo kwa kuangalia, kwa sheria, kwa taratibu ndiko kulimfanya Yesu akaja, kwa sababu Wayahudi waliweka sheria nyingi kutoka zile amri 10 za Musa, walikuja kuweka zingine mpaka zikafika 600 na karibu na 30 huko, na zote hizi zilikuwa za kukandamizana wao kwa wao, za kukandamizana kwa wao. Ndio maana Yesu alipokuja, ukiangalia kuanzia day one mpaka anaondoka, watu ambao walikuwa wamesimama na sheria za Musa na sheria zilizopita hawakuweza kupatana na Yesu. Na mpaka leo ndio unakuta pamoja na kwamba dini ilianzia hapo Yerusalemu, lakini unakuta hapo ndio kuna watu wengi wasiompenda Yesu pengine kuliko sehemu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anajaribu kuwasaidia kuviangalia vitu kama Mungu anavyoangalia. Mfano mmoja, alisema kwamba sheria inasema mtu akikutwa kwenye uzinifu anapigwa na mawe mpaka anakufa. Lakini Yesu alipokuja kuitafsiri hiyo sheria vizuri, aliwaambia kila mtu ambaye amemtizama mwanamke ndani ya moyo wake amemtamani, huyo amekwisha kuzini. Kwa maana ya kwamba kama angepata opportunity ya kufanya kile kitendo angefanya, lakini kwa sababu hajapata hakuweza kufanya. Sasa Yesu anasema kwa mtu wa namna hiyo tayari amekwisha kuzini nafsini mwake, na anasema mnajua kila mzinifu hana sehemu katika ufalme wa mbingu. Kadhalika kwenye hasira anasema nyie mtu akifanya hichi mnampiga. Lakini kila mtu anamwangalia ndugu yake kwa amemkasirikia ndugu yake, mtu huyo ni muuaji, na mnajua muuaji ataingia mbinguni. Sasa alikuwa anajaribu kuwasaidia Wayahudi kuangalia sheria na mambo ambayo walikuwa wanafanya na jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaangalia vitu, kwa sababu Yesu hakuhubiri agano jipya. Yesu alihubiri agano la kale, lakini aliwaletea jinsi ambavyo wanatakiwa waone. Sasa ukija kwenye mavazi, suruali zipo za kike na ziko za kiume. Sasa ukivaa suruali ya kiume wakati wewe ni mwanamke, ukavaa suruali ya kiume, tutajua tu kwamba kuna changamoto. Najua mimi sometimes mamangu alikuwa akifanya biashara, anachukua suruali ya baba anaivaa ndani ili kuficha pesa, alafu anafunga kanga juu. Lakini kuna suruali ya mwanaume na suruali ya mwanamke. Kuna shati la mwanamke na shati la mwanaume. Shati la mwanamke linaitwa blauzi, shati la mwanamume linaitwa shati. Vifungo vya mwanamke vinatoka sijui kushoto kwenda kulia kwenye blauzi yake, vya mwanaume vinatoka kushoto kwenda upande mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vinatutofautisha. Kwa hiyo suruali ukivaa ya mwanaume wakati ni mwanamke, lakini suruali ile ya mwanaume, tutajua okay, labda unapita kwenye changamoto fulani. Lakini kuna suruali ambazo zimekuwa designed kwa ajili ya mwanamke. Sasa lazima tujue sio kila suruali kila suruali mtu yote anaweza akavaa. Kuna suruali za wanawake na kuna suruali za wanaume. Kwa hiyo ukivaa ya mwanaume wakati ni mwanamke, then tutajua something is wrong, kwa sababu sio utamaduni, achilia mbali sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza hapo mchango wangu, Brother Jerry.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Naona Brother Jerry amepotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Inawezekana.
Amen.
Amen.
Amen. Inawezekana mission.
Nimejimutu simu yako.
Amen. Labda nikaribishe mwingine endelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu dada.
Bwana Yesu. Ya, nasikika.
Nimerudi, samahani, line yangu ilikuwa imekatika kidogo.
Amen, amen.
Nimeweza kurudi. Nashukuru sana katika jibu hilo lilotoka kwa mchungaji, na niseme tu kwa wale wakina mama ambao ni kuvaa suruali zile za kike, kama sio zile za kubana kuweza kuchafua hali ya hewa, kuhitaji kuendelea kupiga magoti, kwa sababu mchungaji hahitaji kupa msamaha wa dhambi.
Uko sawa, ndivyo ambavyo tumeweza kulisikia. Labda sasa nichukue nafasi hii kutoa nafasi kwa mtu mwingine mmoja anaweza akawa na wazo tofauti na yale ambayo tumeweza kuyasikia kabla sijarudi kumuuliza swali. Kama una wazo tofauti na yale ambayo tumeyasikia, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti, karibu.
Ya, mi naitwa Josephine kutoka Houston. Ya, asante sana kwa ajili ya mchungaji Nasua ameelezea vizuri, lakini na mimi nitaka kuongezea kitu kimoja hapo, kwa sababu hapo mstari aliyotaja mama hapo amesema, umenukuu kabisa hiyo katika Walawi, sijui nimesema kwamba mwanamume asivae mavazi ya kike wala mwanamke. Hawajatamka neno suruali. Hii swala suruali hakuna kwenye Biblia hata moja wameandika kwamba suruali ndio vazi la kiume au la kike. Na kama wiki mbili zilizopita tulipokuwa tunajadili swala la suruali, kuna mtumishi alielezea sana kuhusu kacha. Tena nadhani mama mchungaji alielezea kwanza kwamba mavazi yanaendana pia na kacha. Ukiangalia kuna sehemu wanavaa kanzu, kanzu ni kama gauni. Sasa tutasema basi yule amevaa mavazi ya kike. Hata ukisoma huko Waisraeli, huko Wayahudi, unakuta walikuwa hawana asili ya suruali, walikuwa wanavaa sana sana kanzu. Waaskari wale Warumi walikuwa wanavaa nguo fulani utafikiri sketi, yani zilikuwa tofauti yani. Kwa hiyo yani swala si suruali. Nadhani jibu zuri ni kama alivyoongea mtumishi, kwa sababu unakuta maumbo ya wanawake na wanaume ni tofauti. Kwa hiyo unakuta mwanamke, japo siku hizi naona dunia imebadilika, kuna suruali zimebana, utakuta mwanamume kavaa skin tight. Hiyo mimi nashindwa kuelewa, kwa hiyo bado inakuwa tatizo. Lakini kwamba swala mwanamke asivae mavazi ya kiume au ya kike, kwenye Biblia hajatamka neno suruali. Sidhani kama yani wafafanuzi zaidi wangeandika mwanamke asivae suruali. Hapo nadhani tungejadili vizuri. Lakini swala la mavazi ya kiume na ya kike tunarudi kule kule kwa kacha. Kuna kacha wengine ambao wanaume hawavai kabisa suruali, japo sisi katika kacha yetu tumeshakremisha kwamba wanaume ndio wanavaa suruali. Ukisoma enzi hizo kabla ya utamaduni huwa mzungu kutuletea nguo na nini, zamani watu walikuwa wanavaa ngozi, wanajificha tu hapa kwa wanawake na wanaume. Kacha nyingine ukienda mfano South Africa au huko Wazabe, unakuta tu wanajificha tu hapa mbele, na mwanamke anaweza katembea hata maziwa wazi, wengine wakajifunika tu na maziwa kidogo yasionekane. Hapo utasema mavazi ya kike au ya kiume. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye kati. Kwa hiyo suruali bado aliingiliani, kwa sababu hawajaelezea suruali, wameelezea mavazi. Sasa mavazi ndio kama hivyo tukisema mchungaji kwamba uangalie mwenyewe, lakini pia yanaendana sana na maumbile kwamba tumeumbwa tofauti. Wewe ukiona nguo hiyo haikubariki na Roho Mtakatifu anakuongoza usivae, isije kawa vikwazo kwa wengine au vishawishi kwa wengine. Hiyo ilielezwa sana wiki iliyopita. Mimi ni hayo tu, asante.
Amen. Asante sana Josephine kwa changizo zuri kabisa kutoka pale Houston, Texas. Kwa muda huu nafikiri naweza nikarudi sasa kumuuliza swali. Bibi yangu Bibi Favor, upo katika mute kwa hivi sasa. Je, tuko pamoja?
Tuko pamoja, lakini kama wanasema Agano la Kale, nikiangalia neno lina Yesu alisema sikuja kutangua Torati, alikuja kukamilisha. Naona, lakini nikisoma na kitabu cha Danieli na nikisoma na kitabu cha Ufunuo naona viko sawa sawa. Ila
Na nafikiri
Mungu awabariki.
amen, amen. Uko sawa kabisa, na ukipata nafasi ya kurudi katika recording hii ukausikize vizuri mfano wa mchungaji Nasua kwamba at issue ni nguo ambaye inafahamika kwamba hii ni ya kike, na katika mfano wa suruali akachomeka na mfano wa blouse kwa mashati.
Amina.
Nafikiri hilo utaweza kupata jibu lako vizuri kabisa. Ni swali zuri.
Nimeshaelewa kwa majibu yote, hata huyu aliyetoka kuna nini, nimeelewa kabisa, nimeelewa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amen. Asante sana katika hilo, nashukuru sana. Tutatoa nafasi ya mwisho upendelewa swali jipya, si changizo, swali jipya kwa siku ya leo. Moja la mwisho kabla tujafunga kipindi kwa siku ya leo. Angalia simu yako, upo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6, jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo, swali huwa inakuwa ndani ya dakika 2. Karibu. Nitatoa sekunde kama 30 kama bado unajifikiria. Nisiposikia swali jipya, nafikiri nitakuwa katika nafasi nzuri ya kuahirisha kipindi kwa siku ya leo. Angalia simu yako.
Alama ya nyota nambari 6, star 6, swali jipya. Na kama sekunde 10 zimebaki.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Beat by the clock. Karibu sana kaka.
Asante sana. Mimi swali langu linahusu kwamba pale Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba msipayuke payuke, msitumie maneno mengi. Kwa nini tunaweka kwamba alikuwa anazungumza kiroho? Sababu alikuwa anazungumzia Mafarisayo.
Nafikiri ni Alpha, sio? Samani nimekuingilia. Nafikiri ni Alpha, sio?
Alan.
Alan, I'm sorry. Okay. Naomba urudie swali lako vizuri.
Swali langu ni kwamba Yesu alipokuwa anazungumzia kusali, alivyoweka maneno kupayuka payuka na kutumia maneno mengi, alikuwa anazungumzia Mafarisayo jinsi walivyokuwa wanafanya. Kwa nini sisi Wakristo tunazungumza pale kupayuka payuka, tunasema alikuwa anazungumza kiroho, na kutumia maneno mengi tunasema kwamba alikuwa anazungumza kiroho? Why? Kwa sababu Mafarisayo walikuwa hawafanyi vitu kiroho, lakini kwamba Yesu alivyotumia ule mfano, tukija sisi tunapojadili au nini, tunaweka kwamba pale Mungu walitumia kiroho. Labda kama alivyosema mchungaji Mansur alivyosoma na nini theology, atuambie neno gani lilitumika pale linalosababisha kwamba ili neno kupayuka payuka Yesu alilitumia kiroho na sio kupayuka payuka kwa kawaida, au maneno mengi ilikuwa inatamkwa kwamba ilitumika kiroho na sio kutumia maneno mengi kawaida. Nafikiri nimeeleweka.
Labda kama mchungaji hajaingia, binafsi yako ukisema Wakristo wanasema aliongea kiroho, wewe unaelewa vipi hapo?
Naelewa kwamba yani kupayuka payuka kwamba sio kupayuka payuka kama kupayuka, yani kwamba alikuwa anazungumzia inside, yani ndani yako, sio kwamba kile unachotoa, sio repetition ya maneno, sio la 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 la, sio hivyo, kwamba inside, yani ambapo hatukuoni kule.
Okay. Pale wanasema usipayuke kama watu wa mataifa, si ndio?
Yes.
Ukisikia neno kwamba upayuke kama watu wa mataifa, bado unachukulia kwamba ni kiroho ama anajaribisha kuweka mstari kwamba sisi ni hivi, usifanye kama wale?
Yes, kwamba wale walikuwa wanapayuka wanakaa barabarani, haleluya haleluya, Mungu la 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 la.
Amen.
Yesu akazungumza. Sasa tunapokuja sisi kulijadili, Wakristo wanasema kwamba hakuwa anazungumza vile, alikuwa anazungumza kiroho, yani kwamba kupayuka ndani ambapo hakuwezi kuonekana. Na yani kwamba kigezo gani kinasababisha sisi tuone kwamba alikuwa anazungumza kiroho na sio kwa sababu alikuwa anazungumza kwamba wanakaa barabarani.
Amen.
Na kama ingekuwa kwa kiroho isingekuwa habari ya kukaa barabarani na kuonekana na watu.
Swali zuri sana. Amen. Asante sana. Swali zuri sana Brother Alan. Na kuna baadhi ya watu ambao wanafikiri kwamba swali inawezekana imejirudia, but ameweza kuliphrase vizuri sana kwa sababu kuna tofauti sasa ya pale ambapo tunapofanya sisi tunasema Roho Mtakatifu ameshuka, lakini tunaweza kunyosha kidole kwa sababu alisema kama watu wa mataifa.
Amen.
Kwa hivyo Mchungaji Nasua, naomba ukave sehemu zote hizo mbili kwa siku ya leo. Tofauti iko wapi, sehemu gani pale ambapo tuko ndani ya Umoja Church tumepandisha sauti katika kusali, lakini kuna wale pembeni ambao volume level ya sauti yao, nikisema volume level namaanisha how high, how the pitch, tunasema kwamba wale watu wa mataifa msifanye kama wao. Karibu mchungaji.
Amen. Ni swali zuri la kuangalia, lakini labda niseme tu kwa ujumla wake, tunapokwenda kwenye maombi, kuna kitu ambacho kilizungumzwa sana kwenye fundisho hili na Mama Kajuna. Motive ya maombi yetu ni kitu kikubwa sana, na Yesu alipokuwa anajaribu kutoa comments zake zote, pamoja na kwamba zinaonekana zilikuwa ziko direct, kwa maana walikuwa wanaomba kwa nguvu, lakini alikuwa anaangalia zaidi ndani, japokuwa katika picha ya nje ni kweli walikuwa wanaomba labda kwa nguvu, wakiwa mabarabarani wameshika labda vitu fulani fulani, vya kuonyesha wanaomba na kupaza sauti kama Brother Alan alivyosema. Lakini kupaza sauti ile haikuwa tatizo, ilikuwa kile kitu cha ndani. Nilitoa mfano mmoja siku za nyuma hapa, nilisema nilipokuwa chuo cha kilimo nilikuwa najua kuandika sana pepa, naandika mambo mengi sana, lakini siku moja mwalimu Macha ambaye alikuwa ananifundisha group 2 akaja akasema, sasa wewe unalalamika, kwa sababu nilimlalamikia kanisa, kwa sababu nilikuwa nahubiri kanisani na yeye kanisa hilo hilo anakuja, japokuwa ni mwalimu wangu. Sasa baadaye baada ya siku hiyo tukaongea naye, baadaye akasema, sasa lakini wewe mimi nitakusaidia vipi? Tukaenda ofisini kwake siku ya Jumatatu, akasema, hii pepa yako umeandika maneno mengi, lakini nataka kuona pointi 4 ambazo nilizozungumza darasani ziko wapi hapa, ndo nazitaka hizo. Hakuna hata moja. Akasema labda uliandika pengine pembeni ili baadaye uje uhamishe kwenye karatasi usisahau. Hebu ukalete karatasi ya namna kama uliokuandika pembeni. Sina. Lakini wenzangu walikuwa wananiambia alitakiwa kupata max kidogo, aweza akakunyima kabisa. Lakini mwalimu anaangalia wapi anaweza akanipa point, haoni pa kunipa point, na nimeandika vizuri. Sasa kwenye maombi unaweza kuomba sana, lakini kuna vile vitu ambavyo ni key ambavyo Yesu anaviangalia kwenye maombi. Kwa mfano, naona umeomba sana, lakini umeshasema, umeongea na rafiki yako hapo, mlikorofishana naye, ukamwambia mimi sitakusamehe mpaka nakwenda kaburini, sitakusamehe. Sasa hata ukija ukiomba kwa maneno ya namna gani, tayari ule mlango wa wewe maombi yako kwenda umeshaufunga mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atakusamehe makosa yako. Lakini hata ukapiga kelele, ndio Yesu anaangalia. Mnapiga kelele mkifikiri mtasikiwa, lakini anaenda chini kwenye point, anaangalia wewe mwenyewe ulishajifunga mawazo. Ndio maana Biblia inasema mnaomba wala mpati, kwa sababu mnaomba vibaya. Sababu kuna vitu ambavyo Yesu ataviangalia, whether tunapata sauti au hatupazi sauti, anaviangalia ili aweze kuona haya maombi nina wajibu wa kuyajibu. Ndio maana utaona mtu mwingine anaomba dakika 5 lakini majibu yanakuwa makubwa. Mwingine anaweza akaomba hata siku nzima, majibu yake yanakuwa ya kutafutiza sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna huyu mtu ameshajua jinsi ya kuomba, lazima nianze na toba, na lazima iwe ni toba ambayo ni ya kweli kabisa. Alafu ukishapata toba ile ya kweli kabisa, unakwenda sasa kwenye hatua ya pili ya kupeleka maombi yako. Usipokuwa na toba hapa mwanzoni, huku mbele hata ukiomba namna gani, utaona maombi yako tu yana bounce somewhere na uone majibu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema, whether unaomba kwa sauti ya juu au kwa sauti ya chini, kwa Mungu zote ni sawa. Lakini kitu atakachokiangalia ni vile vitu ambavyo vinafanya maombi yako yajibiwe. Hivyo ndio atakavyoviangalia. Na mojawapo ni hiyo, kuwasamehe watu makosa yao. Jambo lingine ni dhambi, kutubu dhambi zako. Umekosea siku nzima, umefanya mambo mbalimbali, kutubu. Jambo la tatu ni kujitenga na kila aina ya vitu ambavyo vinaweza vikakutia unajisi, kuangalia pornography, kuangalia nini vikakutia unajisi. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo unajitakasa navyo. Kwa hiyo ukiingia mbele za Mungu, majibu yako yanakuwa mepesi. Whether umesali kwa nguvu au kwa sauti ya chini, it doesn't matter kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Nimesikia amen za kutosha hapo, inaashiria kwamba hakuna changizo linalofuata, lakini naomba nirudi kwa Brother Alan.
Bwana siwe, Bwana siwe. Dakika moja tu, dakika moja tu kaka, dakika moja tu ya kwa kuongezea tu hapo vile vile, kama unakumbuka Yesu alisema vile kwamba wanaomwabudu wamwabudu katika nini?
Amen, amen. Brother Mangesho.
Katika roho na kweli. Kwa hiyo hata inapokuja katika maombi inatakiwa focus iwe ni rohoni, kama mchungaji alivyosema.
Kwa kweli.
Kwa kuongezea, kumbuka Yesu aliambiwa kwamba wale Mafarisayo wale walikuwa wanaomba na kupaza sauti, anasema kwamba hawa walivyoomba hivi wamekwisha kupata thawabu yao. Wale jamaa walikuwa wanasimama wanapoomba, wanataka waonekane na watu. Fulani ameniona ninaomba, fulani ameniona kwamba nimeomba kwa kupaza sauti. Na kuna watu wako hivyo hivyo makanisani, Kwamba yaani wako pale wananyanyua mikono yao juu, lakini sio kwamba ili Mungu aone ile mikono, ili watu wawaone kwamba oh, nimekuja kanisani na mimi nimeonekana kwamba nimekuja kanisani, nimenyanyua mikono. Kwa hiyo anafanya kama show, lakini moyo wake uko mbali. Yesu anasema kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali na mimi. Kwa hiyo nadhani pale alipokuwa katika vile kuongezea katika kujibu swali ni kwamba hata unapokuwa katika, hata yule mtu ambaye anaomba asipopaza sauti, kama moyo wake hauko na Mungu, hauko connected na Mungu, then hayo maombi yake haijakwenda kokote. Kwa hiyo I think the idea pale ni kuona kwamba je, mahusiano yako na Mungu yamekaaje kipindi kile unapoomba, aidha unapaza sauti au hujapaza sauti. Je, upo katika roho na kweli au upo tu katika mwili ili uonekane huko nje? Na ukifanya ili uonekane huko nje, Yesu anasema kwamba umekwisha kupata thawabu yako. Watu wanapoanza kufungua mdomo wanasema kwamba umemwona fulani bwana ameomba kwa sauti bwana, omba fulani, yule fulani, lakini kumbe wewe moyo wako haukuwa na Mungu, tayari umekwisha kupata nini? Thawabu yako. Kwa hiyo nataka tukuongezea hapo kidogo. Amen.
Haleluya, amen, amen,
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Mchungaji Mangesho. Thank
Amen, amen. Nitamkaribisha Dada Sofia, atakuwa mwisho kwa siku ya leo. Karibu.
Ameni, ameni mtumishi. Mi sina yani na kitu kipya tu nilikuwa nataka nitoe ni ilete kama changamoto au kama swali kwa kuanzia wiki ijayo nadhani, sijui. Nilikuwa ninataka niulize, lakini wachungaji wako wanaweza kutusaidia kwa wiki ijayo ili tuwape muda wa kupekua zaidi. Nilikuwa nataka niulize kuhusiana na swala la deliverance, kufunguliwa au vitu vya kufunguliwa funguliwa watu washirika au Wakristo, kwa ni kibibilia au ni ufunuo wa kanisa au makanisa fulani? Swali langu la kwanza. Na kama ni kibibilia, unakuta baadhi ya watu wengine kama wanapingapinga hivi, yani kama hawaiamini hivi au hawaikubali deliverance, wanasema Yesu alishamaliza kila kitu. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, ndiyo Yesu alishamaliza, kwa sababu mimi ile kumwamini na kumkiri, na mimi nakubaliana na hiyo, na damu ya Yesu kweli kila siku inatufungua, inatuweka huru, inatusafisha. Lakini bado utakuta mtu ukimwangalia katika uhalisia, aidha anapita kwenye magonjwa, anapita kwenye shida hii, mwingine analogwa, mwingine anafanya nini, anapitia vile, na bado pengine yupo kwenye uokovu hata miaka 10, 15, 20 na kuendelea. Kuna vitu fulani vya asili vimemshikilia, yani vimemng'ang'ania, havituachii au havimwachii. Sasa nilikuwa nataka tu nijue hapo, labda wachungaji watatusaidia wiki ijayo, je, ni kibibilia au ni ufunuo tu wa baadhi ya makanisa? Na kama ni kibibilia, sasa tunasaidiaje watu kuendelea kusaidiwa kwenye eneo hilo la kufunguliwa? Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Sofia. Ningeomba wote tuangalie kalenda zetu katika simu. Mwezi ujao, mwezi Julai, huwezi kuamini, kuna Alhamisi zaidi ya 4. Tarehe 29 itakuwa ni Alhamisi ya mwisho ya mwezi huo, na tutaingia moja kwa moja katika haya maswali mawili ama niseme matatu alileta mtumishi. Kumbuka basi huwa tunakuwa tuna vipindi vya maswali freestyle, kwa maana kwamba swali ambalo halijafundishwa hiyo siku. Kwa wiki ijayo tutakuwa tunarudi katika vipindi vyetu vya kawaida ambapo somo litakuwa tofauti na maswali yataendana na somo lile, lakini maswali yake ni mazuri, dawati litayanukuu na tutaanza nayo hayo tarehe 29 mwezi ujao. Labda kabla sijamaliza kwa siku ya leo, naomba nirudi kwa Brother Alan. Brother Alan, ulipata nafasi ya kupata majibu kutoka katika wachungaji wawili. Nina imani kabisa uliweza kupata kadha wa kadha ambayo unaweza ukahifadhi katika back pocket yako katika understanding ya swali lako lile. Je, tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja. Namshukuru mchungaji Nansua na Mangesho ambaye kwa kweli amepiga msumari ambao nilikuwa nafikiria kwamba ilitakiwa iwe hivyo, kwa sababu unapoweka tu katika neno kiroho, yani kama vile sisi hatutaki kufanya lolote wala yale maneno hayatuhusu. Lakini kama Mangesho alivyosema kwamba unaingia kanisani unanyosha nyosha mikono ili uonekane, hakuna lolote, utakuwa ushapata thawabu yako. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Amen, amen.
Amen.
Basi katika Katika agano hilo, naomba nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya dawati kutoa shukrani nyingi. Nianze kwa dada yangu Messi kutoka pale Connecticut, dada Winnie kutoka pale Boston, Mass, Pastor Elisa Mangesho Tulsa, Oklahoma, Sofia wa Florida, Olivia wa New Jersey, Mama Rita Martha, nashukuru sana, dada yangu Josephine nafikiri kutoka pale Houston, na sauti ya mwisho imesikia kutoka Brother Alan nafikiri vile vile kutoka pale Houston, kwa kuweza kushiriki siku ya leo, aidha kuuliza maswali ama kuchangia. Tunawashukuru sana. Lakini kabla hatujaagana moja kwa moja, huwa tuna na kawaida kumkaribisha tena kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua atuwe na saa zake na kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu tena mchungaji Nasua.
Amen. Asante Brother Jerry. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya, dawati ambalo linaongozwa na Priska na wewe na Jim na Hilda. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mnaoifanya. Jambo la pili,
Amen, amen, amen.
nimshukuru Mungu kwa ajili ya maswali mazuri, maswali ya kujenga, maswali ambayo kama kila mmoja wetu atayachukulia kwa uzito, anaweza akawa msaada na kwa mtu mwingine. Kwa nimshukuru Mungu sana kwa maswali yote ambayo Brother Jerry umeyaratibu hapa, maswali yote ambayo ameulizwa na michango yote ambayo imetoka, kwa sababu inatusaidia kujengana sisi kwa sisi. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana kwa watu wote ambao mmeweza kuchangia, mmeweza kuuliza. Hayo yote yamekuwa msaada kwa kila mmoja wetu. Mungu awabariki sana, na ataenda kutoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wa utukufu, tunakushukuru sana sana. Umetusaidia, kila mmoja wetu amejifunza kutoka kwa mwingine, na hii ni ishara tosha na ya wazi ya kwamba hakuna mtu anajua kila kitu. Naweza nikawa mchungaji lakini sijui kila kitu. Tunakwenda kwa kusaidiana, tunakwenda kwa kutiana nguvu. Asante kwa ajili ya maswali yaliyoulizwa na majibu yaliyotoka. Binafsi yamenijenga, binafsi yamenisaidia, na naamini amemsaidia kila mmoja. Sasa Baba, endelea kutufundisha siku zote. Tunahitaji kutembea katika kweli yako, lakini kweli yako inapatikana kwenye neno, na neno ndio hili ambalo Mungu tunafundishana kati ya mtu na mtu. Bariki kila mmoja ambaye ameingia kwenye kipindi chetu cha leo. Bariki dawati zima la Bible Study, na bariki wiki yetu nzima iliyoko mbele. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, Baba na Mungu wetu, tunaomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amen kwa Bwana.
Amen.
Amen, amen,
Amen, amen,
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa nasaha na kutufungia kipindi kwa sala jioni. Kwa mara nyingine tena basi tunashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kwa siku ya leo. Kumbuka ni kile kipindi chako mahususi cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Next time utakapopata flyer kutoka katika dawati hili la Bible Study, tunategemea basi utakutana na mtumishi Nyusta Ngereja kutoka pale Mwanza, Tanzania, akitufungulia mwezi wetu wa saba kwa somo jipya katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Naomba nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Bible Study itakuwa hewani tena muda wakati kama wa leo wiki ijayo. Prayer line inarudi tena kama kawaida saa 12 asubuhi. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena kipindi hicho. Amen.